I understand, I understand, bro.
Yeah, she's had a miscarriage. I still can't believe. Ni ngumu.
Unajua ukisema ako miscarriage, kidogo inaweza kunipatia stress mimi kama mwanaume mwenzako.
Yeah, okay, we had not decided on the
But nimefika. Yeah, karibu sana mama.
Daktari, habari? With that mind. So she came to ask kama naeza I can do that service for her. Then I said, no, you cannot do that. We don't do that. In this clinic, we don't do that. So I think alikubali. I don't know kama alikubali the baby.
And was it intentional? Akikunywa sumu ilikuwa intentional? Alikuwa anataka kujiua ama alikuwa anataka kutoa mtoto?
Mama, unajua sidhani, okay, one, I have to admit, like, as a family we've been going through a lot, and Sharlyne as well.
Unajua bado hatujaelewa.
Na I've been reluctant to one accept her back, and I know probably hizo ndo one of the reasons zimefanya Sharlyne akakunywa sumu, because maybe she's thinking starting over again, alone, pregnant, nobody's there to take care of the baby. In as much as ulikuwa umemsamehea the last time we had a conversation as a family.
Are you stressing her out like that? So mimi, okay, I'm not saying it's a good thing that alifanya, lakini the thing is you pushed her. Na mtu sometimes akiwa overly stimulated na akili yake I think twice, sometimes anafanya this unthinkable things.
Okay, juu hii yote ishafanyika, Sharlyne mwenyewe anaendelea aje sasa?
Hi, hi, how are you? Sasa?
Hey, uko aje? How are you?
I'm good. I'm good.
Long time.
Nasi.
Hey, baby.
Nasi. Eh?
Hey, umekuwa aje?
Uko poa? Uko poa?
Eh, tuko poa.
I'm good. Nimefika. This is my wife, the first one.
Eh.
Alafu bibi mdogo sasa.
Eh, bro, unanichanganya. You are just confusing me.
Najua wewe umejua like hawa ni my sisters and all that.
Unani confuse. Kwa lazima mpange mkuja mprange Masai tafadhali.
It's not a prank.
Yeah. I'm the first wife. Yeah.
Inakuwa aje? Inakuwa aje? Okay, kuwa na mabibi wawili ni kitu ina make sense, but how mpaka you are the sisters mnaoleka kwa the same person? Inakubalika?
With Sharlyne, we started low, and then Maya used to come over, and Maya is the cool, simple lady, no noise, and I liked her vibe, and she
Hata naona venye kametulia kana maneno.
shared a lot.
Haukuwa na feel kale kauoga kwamba wazazi watakuchukulia aje?
Ilikuwa alikataa. Alikataa. Alisema wazazi watamchukulia aje, ameharibia sister yake ndoa, vitu kama hizo, labda haita work tena. Mbona alienda kwa sister yake akakubali sasa kunidate, vitu kama hizo.
Someone, head for the hills for nothing, nothing. Running scared, screaming at the top of my lungs and my.
Yes, namna gani? Hapo mko salama? Yes. Hata mimi niko salama hapa na mnapoangalia mahali nimesimama hapa tuko Edemic Medical Care. Ni is a very nice kama labda uko na mambo yako, labda umeenda vibaya, unasikia maumivu, labda umeumia, wako na service ingine very clean. Na najua kwamba kuja kutembelea hapo Edemic Medical Care, nafikiri kwamba utasaidika na mambo itakuwa salama. Second thing, nimepigiwa simu na Jack akanieleza kwamba ako hospitalini. Sasa najua nikajiuliza, kwani hospitalini na tulikuwa hapo kwa hiyo hosi wakati ingine, nini tena imefanyika? Ndio nikasema haina maneno, wache kwanza nifike pale kwa hospitalini nione rada ni gani, ndio tuelezane sana. Na kabla niendelee jamani, make sure jamani umeingia pale kwa channel, subscribe, weka comment, alafu share video yangu kwa watu mbili tatu, alafu tujue inakuwa namna gani. So mi nataka niingie hapa kwa hosi, niangalie alikuwa ameniitia nini na shida iko wapi, alafu ndio tuweze kuelezana jamani. Director, unaweza kuja. Yes, hello sir. Kwa salama? Nafikiri kwamba nilikuwa nimekuomba ruhusa ya, unajua mimi I'm a journalist na kuna one of my friend ako kwa hapa kwa hospitali na Kama kawaida lazima at least niweke record ndio at least tuone inakuwa namna gani. Mimi naitwa Lenana. Yes. Unaweza ruhusu tuingie na kamera ndani ama labda tu distract wagonjwa wengine. Kwa sawa, shukrani sana. Yes, director unaweza kuja. Tuingie huko ndani kidogo.
Yeah.
Yes.
Ah, inakuwaje?
Mr. Don, inakuwaje?
Niko hapa.
Yes. Yes, hello Madam Daktari. Kwa salama?
Lenana.
Mr. Don, ni Mr. Jack.
Niko na mgonjwa hapa.
Nafikiri kwamba ulikuwa umenipigia simu na unajua umeniamsha mpaka nasikia ni kama roho inadunda dunda. Sababu unajua wakati uliniambia oh, tuko hospitalini na Sharlyne, nikajiuliza kwani what is happening? Shida iko wapi kwani?
Tumekuja hapa juzi usiku.
Yes.
She was complaining of stomachache, so she's been here for 2 days and it's too much to explain. Yeah, we're really going through a lot as a family right now. I think most of this, it's the doctor that is able to explain. Yeah, sababu currently I'm not in the right state of mind to like explain everything, but
I understand, bro.
yeah, she's had a miscarriage. I still can't believe. Ni ngumu.
Unajua ukisema ako miscarriage, kidogo inaweza kunipatia stress mimi kama mwanaume mwenzako.
Yeah, okay, we had not decided on the whether to do the abortion because definitely it was part of the plan, but we were still weighing on other measures to take that would also be one, safe for her, whether to keep the baby azae.
But
Nakumbuka daktari akituambia anaweza zaa awache mtoto hosi because we were also thinking of his nini well-being after maybe kutoa mimba ingemuaffect aje, vitu kama hizo.
yes.
So as a family we sat down after ulitoka, tukajaribu kufikiria, and it was so heavy for us to make the decision.
Yes.
So hatukuwa tumearrive at a point where we were coming to the hospital to do the abortion or we were going to like retain the pregnancy until azae and all that.
Yes.
And then ikifika juzi, she was complaining of stomachache and all that. So I asked her, what is the problem and all that. She didn't really explain much, so tukamrush hosi and all that. As of course, this is my hospital. This has been my doctor for the longest time. And it is what it is. According to the doctor, Sharlyne amepata miscarriage.
Yeah, first of all, let me say sorry. Sharlyne, pole sana. Najua utakuwa sawa na najua kila kitu inahappening na reason. So najua ufeel pole, so sitaki nikusumbue sana. Nafikiri kwamba I can talk to the doctor. Yes, daktari, habari ya leo?
Nzuri.
Unaelewa kwamba Jack is my friend na ni mtu ambaye tumejuana naye kwa muda, na by the time amenipigia simu akaniambia kuna kitu iende sawa, so nikasema acha nikuje nizungumze na yeye tujue labda shida iko wapi, labda kuna kitu kimehappen mgeni. So ni nini ili happen? Najua sitaki kwanza kuuliza maswali the patient na you are the doctor, so I know you are the right person mwenye naweza nikauliza hayo maswali. So tafadhali ningependa tu kujua labda nini ilifanyika mpaka akafika hapa, juu Jack ananiambia kwamba ako miscarriage. So nini ilifanyika jamani?
Okay, the thing ambayo ili happen hapa, the lady, they came in, was it yesterday?
Yes.
The day before yesterday, yes. So alikuwa analia soma.
Oh, hata mama ndio huyu.
Ma'am, umekuja.
Habari zenu? Masai umefika?
Umefika? Yeah, karibu sana mama.
Daktari, habari?
Mzuri.
Siku nyingi.
Karibu, karibu mama.
Habari ya Sharlyne? Uko poa? Unaendelea vizuri? Nimepata ripoti lakini nashangaa. Kwa nini ulikunywa sumu, mam?
Oh, ma'am, Wacha tumpatie tu muda atulie. Ndio nilikuwa nataka sasa, unajua ukianza kumwambia, unajua bado ako na ile, ako na heavy heart, so wacha kwanza tumwache atulie kidogo, alafu daktari ndiye akuwa anafaa kwenda kutuexplainia what happened, nini ilifanyika, amemshughulikia namna gani. So daktari, wewe ndio kuna ripoti yote ya Sharlyne, so tafadhali naomba uweze kutueleza nini ile happen na ilifikaje mpaka yule mimba ikatoka.
Okay. As for Sharlyne, she was here like around 2 weeks ago. She came in, she with the husband, they said that ati alikuwa anataka terminate the pregnancy. So mi nikamwambia this cannot happen. We cannot do this and we don't do this. It's not legal in the first place. Na hata sisi kidini, like it's not allowed. So I tried to convince her, nikamwambia you just keep the baby because you never know, maybe hiyo ndo blessing wa maisha yako in the near future baadaye. So maybe she didn't take the words or something happened, lakini we did talk quite a lot.
That is after tumetoka huko hospitali. Okay, hiyo sijajua.
Because alikuja in like 2 weeks, it was just 2 weeks ago. Akakuja hapo hivyo, we talked a lot. I tried to convince her.
Nimekumbuka aliniambia naumwa na kichwa na nikamwambia juu hata siku za kliniki hazijafika ni vizuri ukuje umwangalie. Aliniambia.
So her intention then was like abort.
Yeah, previously she came with that mind.
Yeah.
So she came to ask kama naeza, I can do that service for her. Then I said, no, you cannot do that. We don't do that. In this clinic, we don't do that. So I think alikubali. I don't know kama alikubali, but now amekuja with a lot of pain, with a lot of pain. So we took her in. We took her in and then we did some tests on her. Tukamwangalia what is not happening on her and we find out that alikuwa ame take some poison that her blood.
Poison.
Yes.
Poison as in poison.
Yes. She overdrugged herself. Yeah, she did overdrug herself. So imekuwa too poisonous for her.
So hizo dawa zenye alikuwa amekunywa hizo dawa mingi, alitoa hapo kwa hospitali ama alinunua place ingine?
No, no. After she left here tuliachana vizuri sana that I told her no, she asifanye kitu kama hiyo, I continue the pregnancy to term na azae mtoto na atakuja kumlea tu and she wouldn't know about mbeleni ya future. So alitoka hapa with one heart, like tumeachana kwa uzuri. So with the drugs mahali alitoa na anything, it's yetu ndo anajua, I'm not aware of that. So yesterday ndo alikuja hapa with a lot of pain. Ndo sasa nikafanya the test on her 'cause she wasn't herself.
Sasa hata nitauliza daktari, okay, after kunywa poison alikuwa na mimba, si ako na mimba?
Yes.
Bado iko ama hapo ndio sasa sijaelewa. Unajua umeongea poison, poison ilimuaffect aje kiafya ama ako aje?
Okay, as for her, it has made her so weak to an extent that, okay, she had a little fetus inside her, and unfortunately, she lost the baby.
Very painful, very painful.
Daktari,
Yes.
ikifika hapo hata nashindwa kuongea. Kwa hivyo sasa hana mtoto.
Yeah, as for now, the baby.
And was it intentional? Akikunywa sumu ilikuwa intentional? Alikuwa anataka kujiua ama alikuwa anataka kutoa mtoto?
No, unajua sidhani okay, one, I have to admit, like as a family we've been going through a lot, and Sharlyne as well.
Unajua bado hatujaelewa.
Na I've been reluctant to one accept her back, and I know probably hizo ndo one of the reasons zimefanya Sharlyne akakunywa sumu, because maybe she's thinking starting over again, alone, pregnant, nobody's there to take care of the baby. In as much as ulikuwa umemsamehea the last time we had a conversation as a family, we went back home and I was still reluctant to forgive her because my heart was still heavy and I needed the time to process that. So within the time yenye najaribu kuprocess, juu nilimwambia ngoje kwanza mimi nifikirie and I'll give my
Lakini Jack, Si niliongea nawe na nikakwambia nimemsamehe na nitakaa naye kama hutaki kukaa naye. Sasa unaona matokeo, Jack sasa. Huyu ni mtoto wa wenyewe. Ebu imagine sasa ingekuwa mtoto, ingekuwa maneno ingine. Unajua tungeambiwa tumemuua. Tungeanza wapi, Jack? Eh? Sasa huyu ni Sharlyne.
Unajua, I don't think the pregnancy was intentional.
Eh?
No, the termination was nini intentional. Yeye kitu alifanya, I think alikuwa too stressed out, alikuwa na depression, yani akili yake wasn't in the right place, afikiria afanye nini, alafu with the lack of support, kwa sababu ni kama hakupata mtu ambaye
Stress mingi.
Lakini hapo kwa support, daktari,
anamsupport.
You know, like,
nimekuwa nikimsupport sana, nikamsamea na nikamwambia mimi asikuwe na wasiwasi, mimi nitakaa naye hata Jack akikataa, na mtoto tutalea. Sasa hii kufikia mahali anakunywa sumu ndio sijaelewa. Ama mlikosana usiku, Jack? Kuna vile mlikosana?
no, okay, she was trying to make me make my mind that particular time we were having the conversation. And also, you really don't understand. You trying to give your input as a professional, but you don't understand how the pregnancy came to be. So there is a lot that has been happening in our family, and in as much as the blames can be put on me because maybe nimempatia a lot of pressure, also pia yeye amejipatia pressure yeye mwenyewe and all that. Yeah, so it's not like only on me, it can't be put on me and all that. And pia mimi najua she might have done that intentionally to
No, haiwezi kuwa intentional because I remember last ukitoka hapa you were out of your, how can you say it? How can I put it in this word that wewe hauko in your right senses of mind. You actually wanted to beat her in front of everyone and that is not good. Wewe actually mi naweza sema like wewe ndo ulimpush aende achukue that poison kwa sababu you are the love of her life. Being the love of her life, even if anyone else supported, na wewe ndo mtu maybe alipatia roho yako everything na anajua alitaka kuanza family na wewe, na wewe mwenyewe you are not there for her, like and this time, hii time ambao kwanza amepata this pregnancy, alafu you're not there, what did you expect after you stressing her out like that? So mimi, okay, I'm not saying it's a good thing that alifanya, lakini the thing is you pushed her, na mtu sometimes akiwa overly stimulated na akili yake I think twice, sometimes anafanya this unthinkable things.
Okay, juu hii yote ishafanyika, Sharlyne mwenyewe anaendelea aje sasa?
Sharlyne anaendelea vizuri. Okay, saizi we've given her fluids and she's at least inatoka kwa system yake pole pole. And ametulia tu for now, we just tunamwangalia tu. We just keeping a watch on her.
Nataka atoke hapa akiwa salama juu unajua huyu ni mtoto wa wenyewe, na kwa kila kitu naheshimu wazazi wake, hata kama walinikosea, lakini mtoto hakunikosea. Alinikosea nikamsamehe na hiyo tukamaliza. Kwa hivyo nataka atoke hapa akiwa salama, na hata kama mimba imetoka, Sharlyne bado ni wangu.
We sasa naona hapa ni kama stima imeleta shida kidogo, lakini lazima tuendelee tumalize at least tujue the way forward. Sasa doctor, kulingana na your professional, wakati umemshughulikia hiyo mambo venye hiyo mambo, na unajua sumu inakuanga very sensitive kwa mwili, hata even if kama hata get better, lakini najua itamuaffect kidogo in some extent, which is najua wewe ndio utatupatia mwelekeo, utueleze kwamba akitoka hapa anafaa ama anafaa kutoka hapa lini kulingana na assessment yako, anafaa kutoka hapa lini?
Okay, as per now she's not that badly off kwa sababu tumempatia madawa, alafu she came in good time. Hakungoja sana that mpaka imefika yeye mwenyewe kumdhuru, cause kama ingefika ni yeye mwenyewe kumdhuru it could have been other stories. Sasa sisi alikuja in good time, alafu sorry for that ambayo ili happen kwake, she lost the baby, lakini as per now anaendelea vizuri and ataendelea tu hivyo taking the medicines pole pole, a cut off stress. Stress ndio kitu mnafaa muavoidishe.
Kuna kitu sijakuuliza, daktari, I hope haija affect womb yake, anaweza conceive tena, si ndio?
Yes, kuconceive anaweza conceive tena. That's why nilikwambia alikuja in good time, tukampata kumshughulikia on time. Sasa ni yeye mwenyewe saizi achukulie tu step back, aangalie ni life yake polepole, like it's up to her, akule vizuri na nyinyi wote, akule vizuri, a maintain health na you keep a close relation with her.
I will.
Msimwache saizi, msimtenge, like just be with her, talk to her, let her cool down na mwishe, like just be family with her.
I will.
Yes.
We are still family. Hatuwezi mwachilia. Mimi ni mama, siwezi mwachilia. Yeah.
Yeah, so Doc, I think after ametoka hosi and she's recuperated, I will organize for some therapy sessions. I have a therapist and I'll call and talk to him about my wife. And then probably maybe she'll be attending therapy sessions for a period of one month, maybe around six sessions or eight in total. And then I'll get to know the progress. Also, you're going to have her contact, akitoka. You can keep calling, asking how she's doing and all that, and then advising on what she should
Lakini pia
No,
do and the things
ujue
yeah, as much as inatenda therapy, okay, I'm well aware that umesema utakuwa ukilipia and all that.
she should do.
I think you'll have to go to the therapist with her. Kwa sababu, listen kidogo, kwa sababu you are the one who caused all this.
No,
And for her to recuperate and regain her consciousness, you have to be there to support her.
be there. Yeah, very true. Ni ukweli.
It's her life. If you loved her, ama if you want her to nini apone, yeah, arecover vizuri, you have to be with her step at a time mpaka amalize the therapy sessions. Until
I don't have much time left. Huh? I'm supposed to travel back, and my time in Kenya is overdue. So
Daktari, hata usijali, mimi nitakuwa na
yeah, you see.
my mom will take care of it.
yeye, nitatembea na yeye mpaka siku ya mwisho, sitamwachilia.
And
'Cause I believe hata akienda therapy, we are the first people to be her therapist. Ndio sasa mind irudi, ndio hata akiongelesha anaona pande hii anapendwa, kwa hivyo anasikiliza. Lakini unajua tukimtenga pia hatasikiliza. So mi nitakaa na yeye. Kijana hata akirudi, mi sina shida, nitakuwa naenda na yeye, nitamuongelesha, tutakuwa tunaongea naye na tutarudi tu maisha kama ya kawaida. Hakuna kitu kwa hii dunia iwezi samehewa. Nilimsamea na hiyo ikaisha. Ni msichana wangu, siwezi mwachilia. In fact, she is my best.
Daktari, the last thing I want to tell you is that we appreciate your efforts and we're really thankful and grateful for everything you've done for us as a family. Please, always be there when we need you. You've been there and we're asking you to continue being there
Okay.
Yeah.
for us, the family and all that. When we call you, please always show up like you've been doing. I'm so much grateful and I'm taking all the blames on me for what has happened. I didn't expect it to happen that way. I don't want to put blames on her for now. We will talk later when she's feeling well and all that. For right now, wacha tumwache alale. When the drip is over, ulisema utamwamsha and all that, yeah?
Ni medicines tu ataendelea kutumia, like nitamwamsha ataamka mwenyewe and then ata take medicines, ataendelea kula vizuri and we'll just check on her.
That's okay.
Lakini as for you pia, I'll still insist you do talk to her. As much as in therapy inaendelea, the mom will be there. What about you? Wewe unataka kujicut off like kabisa, like you will be there in Germany. There are phones. We are in digital era. You can talk to her. You can also unamwongelesha tu, like you give her some little advices. Maybe you just talk to her na unamrudisha chini, anajua like hata bado you're still there, you still care for her, ndo apone haraka. Because at the end of it all, akipona nyinyi wote ndo mtagain. Yeah.
Yeah, I understand. We've had a communication breakdown for the longest time as a family, me and SHARLYN, and I think that one is one of the root cause. Ilifanya akajiamulia maamuzi kama hizo and all that. And I'll make sure the communication is intact and I'll always call whether I'm here, whether I'm there and all that, video calls and yeah, to make sure that she's okay.
Yeah.
Yeah.
That will work. That will work. That will do. And at least you learn to forgive. Whatever happened kwa life, that kwa family, just learn to forgive, learn to let go. Because at the end of the day, you still need each other.
So jioni tukikuja visiting tunaweza pika, tutapata ameamka anaweza kula.
Jioni, yes, you can come kwa sababu visiting hours it's ni jioni, kuna some ya saa 7 and then kuna ya saa 4, then kuna ya jioni.
Eh.
The saa jioni kama unataka kuja, you can just come with food, lakini make sure ziko na all the Yes.
Nutrients. Okay. So tulete kuku ama samaki, is that okay?
Yes, you can bring anything she can eat, lakini atakula kidogo kidogo for now.
No, give us specifics. Kuku, samaki, nyama.
The white meat is okay and okay.
Ah, okay, thank you. Thank you. Thank you.
Yeah.
White meat.
Yeah, tutakuja jioni.
Okay.
Wacha
Mimi kwanza mafans wangu, mimi kwanza na appreciate mom sababu ile step ambayo alichukulia pale kwa Sharlyne, sababu si wazazi wote na si kila mtu anaweza take hiyo action ambayo mama alitake, na mimi namshukuru sana kwa mama, na unaona ameonyesha upendo mkubwa sana kwa Sharlyne, na as we are talking now, mimi nime appreciate daktari, nime appreciate hiyo hospitali na naona wako na good service. Hiyo ndio kitu naweza nika appreciate sana, sababu ingekuwa tumeenda labda hospitali ingine sasa tungekuwa tunaongea different cases, sababu mi nishakutana na a lot of cases ya ku take poison, na mostly a lot of hospital ukienda kama umetake poison wanga wa kutake that serious, lakini ukiona wali take that something serious na daktari amemshughulikia, so we're talking now, she's doing well and I know ata get better soon, na sisi kenye utafanya mama tutamwombea. Mama, najua you are a very prayerful mother, na najua vitu kama hizo najua utaenda kushughulikia, najua umemwombea sana, ndio hiyo hata ndiye amefanya unapata sahii anafanya vizuri, anaendelea vizuri, and I know she's going to do better more than she's doing now. Na daktari, mimi wacha ni kuappreciate sana sababu ile kazi ambayo umefanya kwa huyu msichana, sababu si madaktari wote wanaweza kukushughulikia venye umeshughulikia Sharlyne. Mi nashukuru, najua there is a lot of things going between this family, na najua wakitoka hapa ataenda kusolve before Jack, before toka hapa venye daktari amesema, before travel, just do something ambapo Sharlyne ataona kweli you are very caring. Najua vitu zilitokea na as long as mama amemsamea, you have to do something before uende. Tafadhali nakuomba. Na jamani, mumeona venye mambo yameenda, na mi nashukuru mahali tumefika, sababu mambo ni mengi. Unajua mi nilikuwa nadhani kwamba nimemalizana na mambo ya historia ya Sharlyne na Jack, lakini sasa tena naona tena mambo ingine nalipuka. Na as long as tulianza nao mahali walianzia mwanzo, so lazima ni make sure kwamba everything ambayo inafanyika lazima niweze kuupdate, nikuambie kwamba ni komenta namna hivi iko namna gani. As long as Sharlyne najua can well, lakini najua she's get better. Anyway, jamani, mimi sina budi, wache ni wache wenyewe wamshughulikie iwapo kama kutakuwa na mambo ingine, sababu mnakumbuka kwa the last previous episode ambayo tulikuwa na daktari pale, alitueleza tunafaa kwenda pale kwa shamba. So nafikiri tukitoka hapa nita communicate na daktari, nione kama tunaweza enda pale kwa shamba tuconfirm hii mambo na shamba, ndio tuone what next, ndio kabla Jack aanze kutravel ache kama kila kitu iko sawa. Jamani, si jamani, mimi nawapenda sana. Shukran, till to the next episode.